E bwana, nimekuja na jambo kubwa.
Bwana namwogopa
E bwana, tawadisie baadaye, lakini wacha niwadisie sasa hivi. Mnapenda kukata tamaa, msikate tamaa. Unajua katika maisha ukikata tamaa,
ila yake
yani ni kitu kikubwa sana na kitu kibaya kikubwa.
baya.
Yani ukikata tamaa ni dhambi yake jaribu kwenda mbinguni bubaya. Yani mnapenda kukata tamaa na wakati bado mko hai wazima, yani mfaitini, maisha sio haya. Mimi hapa nilipo nimefeli. Sio nimefeli kimaisha, nimefeli skuli, lakini napambana mpaka sasa hivi mnavyoniona hivi, sijakata tamaa, nipo na nakula, navaa, naishi fresh. Kuna watu humu unajua kifeli school ndio wamefeli kimaisha, yani wangu wanjieka tu. Alafu watu wengi sasa hivi, wanaume wingi, wanaume wingi, wanaume wingi mnalishwa kwenu.
Wanaume, wanaume,
Fightini, tafuteni chenu, mjue thamani ya kitu. Si mnalelewa kwenu, mtu mpaka miaka 30 mko yuko kwao.
wanaume.
Eti mtoto wa kiume miaka 30, 40, yani wewe unakuta mpaka unaona watoto pale pale. Unakuta anategemea wazee, eti mzee ana kitu ndo mtegemee mzee. Tafuta chako pambane. Hujui mzee kakipata vipi, na tafuta chako uone thamani ya kitu. Kitu kama hujakipata basi ukijui thamani yake. Unaweza kuwa mimi na kitu ukaona mimi mdogo, ukajiona wewe mkubwa, kitu changu usione thamani wake. Lakini kisha tafuta chako wewe, ukishakipata utapojua thamani ya kitu, kumbe kitu kinatafutwa hivi, si mpaka zege tunaponda. Hivi tunavyotuona hatuchagui kazi, si taka tumo zege.
Sema.
Ili maisha unaomba wakati wa kutafuta usiweke brother mimi mbele. Pambana, ukishapata sasa kile kitu, una hela mfukoni, una hela, ndio weka brother meni au mademu sijui nini hao, kuona hichi unaweza ukajenga nyumba hivi hapo ukawatia kama chumba kimoja kizima hivi, una ndio hivyo.